Uhali gani ndugu mpenzi mtazamaji wa Amisi Hassani Tygo YouTube channel. Langu jina ni Amisi Hassani bin Tigo. Alo bochwa na nyakwenda lo MM msesumara kutoshwala. Nikiwa hapa Kansas City Missouri kwenye uzinduzi wa EP ya msanii Gaspar Boy ambaye anafanya vizuri sasa hivi, ambayo jina la EP yake ni Random City. Alipata nafasi ya kuwaalika baadhi ya wasanii tofauti tofauti kuja kumsapoti kwenye uzinduzi huu, na moja kati ya wasanii ambao walisapoti ni Bin Justin. Mimi namfahamu kama Sacriste. Aende atuambie majina yake ambayo alikuwa anaitumia kabla hajakuwa msanii. Uhali gani brother?
Salama brother.
Nakufahamu kama Sacriste. Tuambie kwanza majina yako kabla ya kuwa I mean, kipindi ulikuwa Sacriste, gisi ulihama mpaka uje kuwa Bin Justin.
Yes, nafikiri Sacriste majina kitambo sana kikweli. Actually mimi nafikiri kitambo nilikuwa na majina mengi sana ya mitaani, mambo mengi, yani mambo mengi sana kikweli. So kipindi bado nipo msindikizi kule nilikuwa Jean Claude. Sacriste, wengine wanaita The Baba, Bope, majina mengi mengi. Pia naweza kusema kwamba before ya kuja kuwa Bin Justin, mimi majina yangu ambayo wazazi waliniita, mimi naitwa Justin Yohana Amisi, ndio majina yangu. Baada ya hapo nikaja kuongeza ili Bin Justin, ikawa hivyo kwa sababu ya sanaa kama hivyo.
Kulikuwa changamoto gani za kubadilisha jina kutoka kwa Sacriste ambayo majina ambayo ulitaja hapo? Kulitokea changamoto ipi mpaka familia iruhusu hiyo? Kwa sababu mimi kwa upande wangu ni changamoto, kwa sababu ulikuwa Sacriste servant ambapo ni mambo ya Mungu Mungu, ukahama ghafla.
Yes. Yes.
Mimi naweza sema ghafla kwa sababu nilikufahamu tu hapa ghafla Marekani unausha kuwa msanii. Ni changamoto gani ambazo ulizipitia kutoka kuwa Sacriste mpaka kuwa Bin Justin?
Ilikuwa kigumu, yani ilikuwa ngumu my brother, ilikuwa ngumu kusema kweli. Kwanza upande wa baba mambo alikuwa si mambo, kwa sababu mimi ni mtu nafikiri mwenyewe unanijua, nilikuwa mtu wa dini sana, kanisa sana, mambo mengi, lakini hadi nifikia hatua hii familia yangu haini support. Ilikuwa sio rahisi ndugu yangu. Kuanzia kwa upande wa mama, upande wa baba, mambo yalikuwa ya hivi to be honest. Yeah, lakini nashukuru Mungu kwa sababu walielewa. Unajua kipaji brother, siku zote hawezi kukifunga. Mtu kama anapenda kitu, yani hata ufanye nini? Yani hata ufunge na bana. Yani hata ufunge nyumbani sijui mwezi anakaa ndani. Kama ni kitu ambacho anakipenda atakifanya. Ndio kama hivyo ndugu yangu.
B Justin amebatizwa.
Nimebatizwa ndio.
B Justin alikomunika.
Niko Monica ndio.
B Justin alizabitishwa.
Nimethibitishwa ndio.
Kuna utengano gani kati ya Bin Justin wa zamani na wa sasa hivi? Amisi, Sacriste. Ni mipaka ipi unajiwekea katika huo uhusiano kati ya Bin Justin na Amisi kule ambapo umetoka?
Kuna tofauti unajua, ikifikia hatua ya kusema vitu kweli lazima watu wanaongea ukweli. To be honest brother, mambo mengi kidogo yalichange, lakini sio kwamba haikuchange sana kivile. Maana ukiniambia masuala ya kanisa mimi nashiriki. Mimi bado ni Mkristo vile vile, japokuwa tunaimba muziki, lakini sio kwamba eti labda ndio tumeingia mazima. Tunaenda kanisani tunashiriki, japokuwa sio kila siku, tunashiriki kama kawaida. Naweza kusema kwamba tu labda ni yule tu mitandaoni wanaona labda mtu ambaye labda walikuwa hawajawahi kuona kifua chake ndio anakiona sasa hivi, wanasema ah, huyu jamaa amebadilika. Kipindi bado anavaa makanzu ule, mbona alikuwa sio hivyo? Lakini sasa hivi angalau vifua, anaonyesha tumbo nini, mambo mengi, lakini mimi ningali vile vile bado nasali kama kawaida. Kwa hiyo mambo yanaenda ndugu yangu.
So mtu yeyote ambaye sasa hivi anaimba kwaya au yuko Sacriste au mvaa makanzu kama serva, iko huru kubadilika kuwa kama wewe sasa hivi.
Yes. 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 Kila kitu kinawezekana brother. Unajua hakuna ubaya.
Hakuna ubaya.
Lakini cha msingi tu utekeleze, wanasema nini, uzingatie kile kitu ambacho kilikufanya wewe uwe wewe. Unajua sisi mara nyingi sana naweza kusema kwamba sisi vijana ambao tulitokea kempo au vijana wa Kibembe huwa tunazingatia sana dini. Sasa kuna baadhi ya wamoja ambao wanabadilika direct, kubadilika kabisa ni hali yani utakuta hali yao inakuwa mbaya. Yeye utakuta wengine wanavuta mabangi, manini, vitu ambavyo haviko sawa na sio kwenye jamii yetu. Ni vitu ambavyo huwa wanasemaga mkibembe wanasemaga bilibo. Yeah, to be honest, lakini masuala ile ya kuingia kwenye wa gangster kwanza kuua watu nini, hivyo ndio vibaya. Lakini kufanya muziki sio dhambi ndugu yangu. Muziki wa gospel, muziki wa secular music ni kitu cha kawaida sana, kwa sababu sisi Wabembe zamani tulikuwa tunaamini kwamba ili uheshimike unatakiwa usome, Upate diploma uwe doctor, lakini hiyo sio ndoto ya kila mtu. Wazazi wetu wa Kibembe wanaamini kwamba wane mwana atakaso abe daktari. Wanadhani tunaamini tu hivyo. Lakini vipaji vipo, kuna wacheza mpira, kuna wasanii hivyo, lakini Wabembe wengi naweza kusema kabisa hawaamini katika muziki. Yes, lakini pia hivi ni vipaji ambavyo Mwenyezi Mungu alitubariki navyo na vimekuja kuonekana hapa Marekani, kwa sababu Marekani kuna mlango uko open kuliko kule ambako tulikuwa.
Unaweza kuwa server na ukawa kuja kama Bin Justin sasa hivi, hakuna ubaya wowote. Mwaka jana mwezi wa 12 ulitoa EP tarehe 21 kama sijakosea. Hongera sana kwanza kwa EP.
Shukrani sana, shukrani sana.
Ili kuchukua muda gani kwa maandalizi ya kukamilisha EP?
Miezi kama 4 hivi. Miezi 4. Yaani ukamilisha kila kitu miezi 4 kabisa.
Kwa nini EP yako uliita East African Flavor Music?
Kwa sababu nilitaka kutangaza nani jina hapa USA. Unajua sisi tulikuwa tunaimba, mnaimba muziki gani? Ni Bongo Flava. Sisi tuimbe Bongo Flava bro. Sisi tunaimba vibembe, tunaimba rumba, tunaimba Kiswahili sijui nini, lakini muziki ambao tunafanya sisi hapa Marekani, wa Afrika, kutoka Afrika, kutoka Kempo, sijui kutoka ma wapi, ma Uganda, sijui ma wapi, ma Kenya. Muziki wetu sisi ambao tumejiunganisha hapa, ambao kwa Marekani, ambao kwa Canada, ambao kwa Australia, muziki wetu sisi tulioita, na si mimi, tuliuita as industry, tulijichanga tukakubaliana, kwa sababu hata muziki wa kina Bongo Flava sijui wa Nigeria walijikusanya wakakubaliana na ikawa Afro nini Bongo Flava, wakajikusanya ni ikawa ndio nini ya muziki wa Nigeria inaitwa vipi, sijui kama muziki gani ule, wakakubaliana. Hao sisi tukose kukubaliana na muziki wetu huu unaitwa Afro East Flavor. Ina maana mimi niliweka ile Afro East Flavor kwa sababu tutangaze muziki wetu na watu wengine wajua what is Afro East Flavor. Kwa sababu ukisema Bongo Flava unajua muziki wa Tanzania. Sijui ukisema sijui muziki gani wa Nigeria nasahau jina. Afrobeat. Ukisema Afrobeat unasema Nigeria.
Nigeria.
Mama nani maraparapa kuna huko Marekani. Kwa hiyo ukisikia Afro East Flavor, oh, ni muziki wa wasanii ambao wanaishi diaspora kuanzia Canada, Australia, Uingereza. Yaani akiwa tu ni Mkongomani ametokea huko, basi yeye ni mtu ambaye anafanya muziki wa Afro East Flavor. Japokuwa ladha itakuwa tofauti tofauti, lakini wajua kama huu ni msanii au huu ni msanii ambaye anafanya muziki wa Afro East Flavor. Sio mbaya, ijapokuwa utaimba rumba, utaimba nini, lakini tutambulike kama sisi. Tusiwe tunasema eti sisi tunaimba Bongo Flava. Hapana, sisi hatuimbi Bongo Flava. Na sisi hatuko wa Bongo. Huu ni uongo. Na ndio maana nataka niweke ile AF Afro East Flavor kutangaza kile kitu na watu wakizingatie. Kama hivyo ndugu yangu.
Ukiachana na kuita EP yako jina la East African Flavor, wewe ndio mwanzilishi wa hilo jina, wewe ndio ulikuwa mtu wa kwanza kutoa hiyo idea kwenye wadau na wasanii wenzako?
Yes. Hapana.
Kama yupi alikuwa ni mtu wa kwanza kutoa hiyo idea?
Thank alikuwa jamaa fulani, si msanii kwanza. Kwa sababu tulikuja majina mengi mengi, lakini ile idea yake ambayo yeye alisemaga muziki uitwe Afro East. Tukasema Afro East hapana, tukaongeza na ile flavor ikaongezwa na watu wengine pale na tukaipitisha kama industry. Ya, lakini si mimi ambaye nianzisha. Yes.
Bila unafiki, okay. Kwenye EP yako kuna nyimbo ambayo ninaikubali mpaka sasa hivi na uliiperform, ndio ilikuwa nyimbo yako ya kwanza kuiperform. Mimi naikubali. Mwene Mboka. Leo kwa nini ilikuwa ni nyimbo ya kwanza wewe kuperform katika nyimbo zako zote ambazo ulizitoa kwenye EP na pia ambazo umezitoa hapo nyuma? Kwa nini Mwene Mboka iwe ya kwanza kwenye performance yako ya leo?
Kwa sababu ni ngoma kubwa. Ngoma kubwa ijifiche brother. Yaani hata uwe hater vipi, wanachukua Bin Justin ngoma ikiwa kubwa bro, wewe mwenyewe unaelewa hii hapa ni ngoma kubwa. Tusidanganyane. Unajua brother, kutoa hit song bro ni bahati. Sio kwamba eti labda ni ujuzi sana. Kwa sababu ingali kwetu labda kufanya hit song ni kufanya ukijisikia tu unafanya hit song. Wasanii wakubwa, yani ina maana kila siku tunge tunapata hit songs. Unaweza kaimba nyimbo, unaweza kata mwaka au miaka miwili au miaka mitatu, miaka mitano. Hauna hit song ya brother. Kwa hiyo ukipata nafasi, washabiki wamepokea nyimbo yako kwa ukubwa, sio jambo la kujisifia, ni jambo la kushukuru Mungu kwa sababu ni bahati. Yes.
Mwene Mboka inachukuliwa kama kwa sasa hivi kwa upande wangu ni nyimbo kubwa sasa hivi.
Exactly.
Je, inachukuliwa nyimbo kubwa kwa sababu umemshirikisha Nyagoman, aidha kwa imani yako, uwezo wako pia umeshiriki huu wimbo kuonekana kama ni wimbo mkubwa?
Kwanza idea pia wasanii ambao wameshiriki. Mimi na ukiangalia mimi na Nyago ni wasanii wakubwa, mimi na watu wengi hapa Marekani. Yeye pia na watu kule Kempo na baadhi ya watu hapa wanakubali hapa Marekani kama hivyo. Sio kwamba unajua hata mnaweza kukutana na wasanii wakubwa mkafanya kitu cha ovyo.
Watu hawatazingatia, watasema wasanii wakubwa walikutana lakini walichokifanya ni utopolo. I think ni idea ambayo tuliimbia kwa sababu idea kama ile yaani haijawahi kutokea hapa, haijawahi, japokuwa tutatengeneza nyingi za kujisifia, lakini idea kama zile na maneno ambayo tuliyatumia kikweli imewagusa wengi sana na kuifanya ile nyimbo kuwa kubwa, na mpaka sasa hivi nafikiri mpaka sasa hivi ndio nyuma, yani ndio ngoma ambayo inakimbiza na kuweka rekodi. Hakuna ngoma ya msanii ambayo ishawahi kuvunja rekodi yangu mimi. Hana, hakuna.
Je, Mwene Mboka ndo wimbo wa taifa sasa hivi hapa Marekani?
Yaani huo uhakika upo. Brother, uhakika upo. Yes.
Ukiachana na Mwene Mboka, kwenye EP yako ni ipi nyimbo ambayo unaiuzi ukaipa nafasi ya pili kwenye EP yako?
Nyimbo ya pili nafikiri namba zinaonesha, lakini numbers is no big sana. Mimi nyimbo ambayo naipenda sana kikweli kwenye EP. Mimi sio Benembuka. Ni nyimbo ambayo nilifanya na Rechopi. Ile Koko Kumbe. Nafikiri tumeshoot video leo. After a few days tutakwenda kuachia. Ile ndio nyimbo ambayo naipenda sana. Na kuna nyimbo ambayo inaitwa Usinichiti, nifanya na madada hivi ishatoka video. It's my favorite song, bro. To be honest. Yaani hizo nyimbo mbili nazipenda sana, tena sana. Pia nyimbo ni nyingi ambazo tumezifanya, ila hizo mbili yani kwa sasa ijapokuwa Benemboka ni song inafanya vizuri, lakini favorite zangu kabisa ni hizo mbili, to be honest. Yes, kama hivyo.
Kwa utafiti wangu nimekuja kugundua, huenda labda siko sahihi, wewe ndo msanii wa kwanza kuandaa EP launch na kualika watu. Wewe ndo wa kwanza?
Ndio, iko hivyo. Hakuna bro, hakuna USA nzima, hakuna msanii ambaye mimi naambia hivi. Mimi najiita big bro. Ubigi wangu sio kama eti ni miaka eti labda na miaka mingi. Nataka niwaambie wadogo hivi. Mimi nakuja kubadilisha industry hapa USA na sio kama najisifia. Unajua watu wengine wanasema sasa anajisifia sana, anajikuta nani? Anajikuta Diamond nani? Huyu ni uhalisia. Niwaambie hivi. Sasa hivi show zetu wasanii watakuwa tushiriki, mashabiki zetu watakuwa nafika na watakuwa tusupport. Lakini kwa masharti tuwe na creativity. Ili kumvutia Hassani Tygo, anataka kumfurahishi ule okay, Binjasi aliingia vipi? Kwa sababu sio kila siku unasikiza Benemboka bro. Tusidanganyane, utachoka. Unataka kuangalia matukio aliingia vipi? Alifanya vipi leo, mke wake amevaa nini? Maana watu muziki unahitaji vitu kama hivyo. Kwa sababu hauwezi kukaa jioni wewe Hassani Tygo Benemboka kuanzia asubuhi hadi jioni. Hapana, tusidanganyane, utachoka. Unatakiwa mix mix, leo alifanya hivi, leo amefanya hivi, vitu kama hivyo. Niwaambia wadogo hivi. Nimeanzisha kuweka EP na nilijaza, mashabiki walifika kama kawaida na walilipia, sio kwa bure. Nikasema next time msanii mwingine ambaye atakafanya mambo yake, a launch, atatoa tu EP tu nyumbani, link hiyo hapo Hassani, angalia ndugu yangu. Oh, uzingatie ndugu yangu. Kitu ili kitu chako kizingatiwe. Alika watu, watu watapea attention kwa kitu chako. Nimeanzisha ma intro mimi, wasanii wote tuna miaka kama 8 hapa. Hakuna msanii ambaye ashakufanya intro. Mimi nilianzisha nikawaonesha, sema oh, kumbe kitu kinawezekana. Nipigia Gaspa simu, mdogo wangu. Nataka ufanye tukio, sitaki uingie kwenye sombe kama mtu ambaye yuko kwenye sombe, sitaki. Yaani tutakosana. Sitaki mitaani. Sasa hivi mimi huwa nikifika kwa sehemu, wale wasanii ambao wamehusika na wapigia simu, bwana, sitaki masuala sijui kuingia kama kwenye sombe, sitaki. Utakuwa mimi nikosea sana. Ndio wangu na Nare nipigia simu. Bro, tunaenda kule, nataka tufanye kitu cha tofauti. Mashabiki wanataka, mashabiki hawatasikia tu muziki zako. Fanya tukio. Ingia na intro ambayo kidogo itastua watu. Nishafanya intro kwenye EP yangu, nilifanya intro kwenye Tennessee, nimewaonesha, ni maana niwafungulia njia. Nimeanza kuzindua ma EP, kuweka ma launch. Zamani ilikuwa tu mtu anatoa EP yake kule inatoka. Watu wazingatii. Mtu nani ambaye atasikia ngoma zako 10 bro? Hauna tukio yote. Wewe Hassani kazi ukae tu hivi dakika 10 angalau bija si nyimbo 10. Tusidanganye ndugu yangu, lakini kwa vitu kama hivi bado mimi najua hata wewe mwenyewe hapo unatamani kusikiza EP ya Gasper kwa sababu gani? Amekusanya watu na kuna ngoma yake moja ambayo labda itakaopenya hivyo. Kwa hiyo ni mafungua macho. Mimi kama brother nikaonyesha kwamba hichi kitu kinawezekana. Tuzingatie tu creativity. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu kwa sababu wadogo wananisikiliza. Nashukuru kwa hiyo na enjoy.
Kwenye EP yako uliwaalika baadhi ya wasanii na baadhi yao walifika kuja kukusupport na baadhi ya wengine hawakufika.
Yes. Yes. Ndio.
Hapa pia Gasper alialika baadhi ya wasanii ambao wengine walifika na ambao hawakufika. Je, kuna wasanii ambao wewe uliwaalikaga na hapa walialikwa hawajafika pia?
Yes, Avre Simba.
Kwa nini hakufika kwako na kwa nini? Kwa sababu ni miezi miwili imepita sasa hivi. Je, ni changamoto zile zile ambazo zilimfanyaga asifike kwako na hapa asifiki?
Mimi kwangu alidai kwamba sijui masuala ya kifamilia alimwingilia, mama aliumwa nini, na unajua yeye ndo ambaye yeye ndo mkubwa. Yeye ndo mkubwa, ikabidi asikie pamoja na mama hospitali. Si ile ya hapa sijajua tatizo ni nini, kama tena ndo hivyo sijui. Ila kufika kabisa.
Ni msanii mwingine upe ambaye ulimwalika na ulitamani sana afike kwenye EP yako ya mwaka jana?
Nanare pia alisumbuliwa sana masuala ya nani ya ndege, Nanare, Nazda, vitu kama hivyo. Nafikiri Nanare, Nazda, Avri Simba ndio watu ambao kushiriki, yes. Na wakaniambia sorry brother, next time, nikaelewa tu. Na baadhi ya watangazaji ambao nilikuwa nawalika kama yule dogo Waiza alipataka msiba, Shabani Oze alimisi ndege hivyo. Yeah, Juma alipata matatizo, ikawa hivyo tu. Yes.
Naomba umshaurie Martin Classic mambo mawili ili labda arudie kwenye nafasi yake ambayo nahisi alikuwa anafanya vizuri.
Yes.
Mshaurie mambo mawili tu.
Acha dharau. Unajua brother, unajua si wabembe bro. Mimi si mnafiki. Mimi huwa naongeaga tu brother. Kama watu watanichukia sijui jamaa anajikuta Diamond sawa. Martin ndo msanii pekee ambaye alikuwa na mashabiki wengi yaani kuzidi sisi wote. 2018. Hakuna msanii ambaye alikuwa akimbiza kuzidi yeye. Lakini alijikuta kwamba amekuwa mkubwa. Mashabiki hawataki kuonesha kwamba sijui uoneshe kwamba wewe ni mkubwa. Wao wakufanya wewe mkubwa. Ila usiwadharau. Alianza kupata sijui ma interview na dharau watu nini na hivi. Ili kile ni kitu ambacho kidogo kimeshushia hadhi. Na wabembe akishajua tu madhaifu yako. Bado wanakutema hata ana tuimba na Diamond ya kusupport.
Mpe salamu K-Light.
Ashapotea.
Au muone kwenye ramani.
Ajifunze kutoka kwangu.
Ajifunze kwa Simba.
Ajifunze kwa Simba.
Mwene Mboka.
Mwene Mboka mwenyewe. Ashapotea huyo, ashapotea. Sasa hivi anafanya machallenge za Yesu. Hivi Yesu anapanda mlimani. Bro, what? Mzigo umemshinda.
Kwenye Mwene Mboka mnaongelea mtu arudi kwenye kwaya. Huku kwenu akumfai. Ni yupi mlikuwa mnamwongelea kwenye ile nyimbo?
Ah, sijui unafikiri verse ni ya Nyago, ila anataka kuweka wazi mwenyewe kama ni nani ambaye alikuwa anamwambia, lakini nafikiri I think alikuwa anamwambia I think Follow au Kizoboy. Au ndo nafikiri ni watu wawili, kati ya wawili ni kuna mmoja ambaye ala warudi kwenye kwaya vitu kama hivyo.
Warudi kwenye kwaya. Mwene Mboka wa sasa hivi hapa Marekani ni nani? Ni Bin Justin?
Yaani huu ni uhalisia ambao upo. Yaani pindisha madogo atakuja sana, atafanya mangoma nini nini, lakini unajua Bin Justin yuko pale. Na watu wanaogopa. Do Gaspar ameniambia kwamba brother, mimi unajua mimi naogopa, mimi nikianzisha alafu wewe kuja malizia bro utaniumiza. Ndio maana aliniweka kwanza pale. Unasikia? Kwa sababu alijua silaha ambayo nilikuwa nayo. Unasikia? Kwa hiyo nikamwambia dogo mdogo wangu usiogope, wewe niweke tu mwisho nitishe. Alikataa, akamwambia hapana, unajua Bin Justin wewe tu, hapana bana. Tutaweka wa kwanza.
Moja kati ya wasanii ambao pia walialikwa hapa kwenye uzinduzi wa EP ya Random Boy ya kwake Gaspar ni Emoda.
Yes.
Mara kadhaa kupitia TV kadhaa kulikuwa majibizano ambayo ilikuwa inapitika majira tofauti tofauti kati yako na Emoda.
Yes. Yes.
Je, umeshaonana na Emoda leo?
Emoda ni mdogo wangu, tunaongea. Emoda ni mdogo wangu, unajua hii ni industry bro. Industry ni kama keki. Kila mtu anaweza kuchukua akakata nini. Kwa hiyo mdogo ni mdogo wangu, hakuna kitu ambacho.